Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, mwana kondoo ameshinda. Shalom, shalom. Majeshi, majeshi. Mungu awabariki sana.
Haleluya, haleluya.
Tunashukuru Mungu kutuamsha siku ya leo na kuweza kufika katika viwanja hivi vya Kimara Mwisho kwa ajili ya mkutano wetu wa mafafanuzi. Ninayeongea mbele yenu naitwa Mtumishi Zebedayo mwana wa Mwangunda kutoka katika huduma ya Biblia ni Jibu, huduma ambayo kazi yake ni kurekebisha wale watu ambao wanamnenea Yesu vibaya na wanainenea imani yetu vibaya na wanafafanua Biblia pasipo kweli. Chombo hiki kazi yake ni hiyo. Hii inaitwa, wakati mwingine tunaita injili dawa. Injili dawa kwa sababu ni injili ambayo ngumu kumeza. Kwa hiyo tuko mahali hapa na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuwasilisha mada ya leo ambayo ninamwomba Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu aweze kuidhihirisha na kujidhihirisha mwenyewe katika mada hii. Tangu Jumapili iliyopita tumeweza kujifunza kuhusu uungu wa Yesu. Mwalimu Medad Kiebasasha aliweza kufafanua kwa mapana sana mada ya uungu wa Yesu. Na leo tutajifunza mada inayoitwa Utatu Mtakatifu, maarufu Trinity. Mada hii ni mada ambayo imeleta utata, ni mada ambayo imeleta upinzani kwa watu wengi sana. Sasa kabla sijaanza kufafanua hii mada, ningeomba nitoe salamu kidogo. Salamu. Naomba nitoe salamu Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Hii ni salamu. Hii ni salamu.
Naam, salamu hiyo.
Hii ni salamu.
Mwajua
Ndiyo.
ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, ndio hiyo.
Aha. Ndiyo hiyo hiyo.
Ehe, narudia tena.
Ndiyo.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
Aha. Mlipokuwa watu wa mataifa
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
zisizonena. Aha.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Ndio. Ndio. Hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu. Aha.
kusema Yesu amelaaniwa,
Kusema, hakuna mtu ambaye anaweza kusema katika Roho wa Mungu ukasema Yesu amelaniwa. Kwa nini? Aha, endelea.
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana
Nini? Wala mtu hawezi kusema Yesu ni Mungu.
isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kusema Yesu ni Mungu isipokuwa afunuliwe, awezeshwe na Roho Mtakatifu. Sasa ukiona mtu Anasema Yesu sio Mungu, hesabu ni ndogo, haongozwi na Roho Mtakatifu. Huyo hana Roho Mtakatifu, hahitaji kwenda shule. Hata kama unamwona anaitwa nabii, hata kama unamwona anaitwa mchungaji, hata kama unaona anaitwa mtume, hata kama unaona anaitwa mwalimu na mwinjilisti, huyo mtu kama hamkiri Yesu kuwa ni Mungu, kuwa ni Bwana Mungu mkuu, huyo maana yake hana Roho Mtakatifu, ana roho mtakafujo. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Huyo anayezungumza hapa ni Mtume Paulo, jembe la Yesu, mwanaume aliyejaa Roho. Halafu wewe leo umeshiba magimbi yako, unasema Yesu sio Mungu. Umekula simatijini, unasema Yesu sio Mungu. Ni mambo ya ajabu. Halafu unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, umesoma Biblia. Biblia ya wapi wewe? Kiashiria cha kuonyesha wewe sio mtumishi wa Mungu ni andiko hili. Huwezi kusema Yesu ni Mungu kama usipojaa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kiashiria, unapokataa Yesu sio Mungu, maana yake wewe hauna Roho Mtakatifu. Tena ni aibu kweli, alafu unachunga watu wako mbele yako, si aibu kubwa kabisa, na wenyewe wanakusikiliza. Maana yake unawajaza ovyo vitu vya ujinga kabisa. Hata ujiulize, unapowaombea watu watoke mapepo, unapowaombea watu wapone magonjwa, humjui unayemuomba ni nani? Ni vitu vya ajabu kabisa, vitu vya ajabu kabisa. Sasa leo hii inaitwa Biblia ni jibu, Injili dawa. Hii inaitwa Injili dawa. Tunataka kurekebisha mitambo inayoharibu imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza mwanaume wa wanaume, Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Ngoja rudia tena hapo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Huyu ni Mtume Paulo, mtumishi wa Yesu Kristo, aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyefanya kazi kuliko mitume wote. Wewe Paulo unasemaje? Tunataka uwajibu hao watu ambao wako hapa wenyewe wanasema eti Yesu wewe sio Mungu, sio Mungu wa kweli. Mtume Paulo unasemaje?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya Yesu Kristo,
na mafunuo ya Yesu Kristo.
na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Nani? Na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe nani ndugu yangu? Huyu ni Paulo. Huyu ni Mtume Paulo, mtumishi wa mataifa, anakiri Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wewe unasema Yesu sio Mungu? Wewe unatoka wapi? Poli gani wewe? Oh, mimi nachoma Biblia, umechoma Biblia ya nani wewe? Hii tunayosoma sisi. Hivi wewe unaweza ukamzidi Mtume Paulo? Nani anaweza kusema yeye yuko juu ya Mtume Paulo hapa? Yuko wapi? Aseme hapa, aje aseme Paulo amedanganya. Atokee mtu hapa aseme hili andiko Paulo alilokiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Aje mtu aseme Paulo kasema uongo.
Mwalimu, Galatia 1:11 inasema hivi.
Yes. Soma. Inasemaje?
Galatia 1:11, kwa maana ndugu zangu, injili hii niliyowahubiri naliwajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu,
Inasemaje? Ehe. Ndio. Sawa? Hakuipokea kwa mwanadamu wala hakufundishwa na mwanadamu, bali wa nani?
bali kwa ufunuo wa Yesu.
Kristo. Kafunuliwa na Yesu mwenyewe. Oh?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Eh. Eh. Ya nani? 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 Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hilo ni jembe la Yesu hilo. Paulo, leo wewe umeshiba magimbi, umetoka huko kwenu huko Umekuja hapa eti oh, mimi nimesoma Biblia, nimesoma Biblia, Yesu sio Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Yawe, Yesu ana mwanzo na mwisho. Anaongea vitu vya ovyo kabisa. Sasa tumekuja wenyewe wa kurekebisha mitambo. Sisi hapa tunamheshimu Yesu na tumuogopa Yesu tu. Hamna yeyote tunayemwogopa zaidi ya Yesu. Unafanya mchezo nini? Yaani ukiona mimi nimekufa ujue Yesu karuhusu. Lakini hamna mtu wa kuniondoa. Mpaka Yesu apende aseme kazi yako ushamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo inatosha. Sasa naomba kidogo Wakorintho sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorintho
Sura ya 2 Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11.
wa kwanza.
Nifunge salamu yangu hii.
Naam. Wakorintho wa kwanza wa pili 2:11.
Wa kwanza 2:10 na 11.
Amen.
Ndio.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Jamani, naomba msikilize kwa makini sana. Paulo mtume wa Mungu anasema, lakini sisi ametufunulia. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ehe.
Maana Roho huchunguza yote.
Ndio. Maana Roho Mtakatifu hufanyaje?
Huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Nini? Hata mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu hajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna
Ndio. Ehe. Hakuna fahamu.
afamuye ila Roho wa Mungu.
Ehe. Naona Bwana.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu.
Bali Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa nitakapozungumza kuhusu mambo ya utatu, hapo sio akili yangu ya kibinadamu. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anafumbua mafumbo ya Mungu. Tunaposema sisi hatuabudu miungu watatu, tunamwabudu Mungu mmoja aliyejifunua kwa hiari yake kwetu sisi, kwa mapenzi yake, kwa nafsi tatu, katika nafsi tatu. Mungu mmoja tu, sio Mungu watatu, kwa sababu Mungu anatufunulia sasa kupitia Roho wake hata mafumbo ya Mungu. Utatu Mtakatifu ni fumbo, alafu anayeweza kulitatua ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Wakatoliki wao wakasema ni fumbo la imani. Wanajua fumbo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika somo letu hili tutaangalia leo, tutaangalia sehemu ya kwanza ambalo tutaangalia nafsi ya Baba ambayo inaitwa nafsi ya kwanza. Lakini pia tutaangalia nafsi ya pili ambayo inaitwa nafsi ya Mwana. Lakini pia tutagusia nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo tutaweka kituo, maana yake tutaenda na sehemu ya pili ambayo tutazungumzia uhusiano wa hizi nafsi tatu kuwa nafsi moja, kuwa Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika somo hili ningependa nianze na hoja ambayo wanaitumia mara nyingi, wanatumia Yohana wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 8:5 mpaka ule mstari wa 7. Wanatumia hilo andiko walio wengi, kwa sababu wapo watu tumejadiliana nao muda sio mrefu walikuwa wanatumia hili andiko. Jana Mwalimu Medad na juzi aliweza kufafanua chanzo cha kupinga Utatu Mtakatifu.